Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kuendeleza series yetu ya shortcuts, na katika episode ya pili ya shortcuts tunakwenda kujifunza techniques mbalimbali za kuduplicate layer zako kwa urahisi zaidi. Na hichi ni kitu ambacho ungeweza kukitumia unapofanya decorations katika design zako, kwa maana unahitaji kuzirudia zile decorations kwa urahisi zaidi. So moja kwa moja, njia ya kwanza ya kuduplicate ni ungekuja utaselect layer yako katika hii sehemu ya layers huku hivi, alafu nitashikilia control afu na J. Kwa nitabonyeza tu control J, na kama hivyo tayari kopi yangu imeshatokea kirahisi na kwa haraka zaidi. Badala mimi ku right click hapa na kuja kutafuta duplicate iko wapi huku, mimi ningeweza tu nikabonyeza tu control na J, na kama tulivyosema kwenye tutorial ya kwanza ya shortcuts kwamba hizi shortcuts zinatusaidia sisi kufanya kazi zetu kwa urahisi lakini na kwa haraka zaidi. So njia ya pili ya kuduplicate ni ningeweza nika select tena ile layer yangu, alafu nikiwa bado katika huku kwenye layers nitashikilia alternative au alt kwenye keyboard yangu, alafu nitaidrag hii kuja juu au nikidrag hata kuja chini. Na ukishatokea mstari kama huu hapo, ukiachia basi itatokea copy hapo. Ngoja tutarudia tena kwa upande wa juu. So nita click layer yangu hii hapa layer 1, alafu nitaidrag kwa juu au chini. So this time tutaidrag kwa juu, na nikidrag kwa juu unaona kama hivyo tayari copy imeshatokea. Na njia ya tatu na ya mwisho ni kwamba nitakuja, ngoja nizandue hizi zote ili tuone vizuri. Nitakuja kwenye workspace yangu ambayo ni huku hivi, alafu nitaiclick either hiyo decoration au hicho kitu ambacho nataka kukiduplicate, nitakiclick, alafu vile vile kama nilivyofanya kwenye layers nitashikilia alt, alafu nitaclick, nitadrag. Kama unaona tayari zimeshatokea vile, nikiachia tutakuwa tayari tuna copy yetu. Na hii ni rahisi kwa kama tulivyosema mwanzoni kwa wale ambao wanapenda kufanya decorations. Lakini pia hizi techniques ambazo tumezifanya kwa upande wa layers ni muhimu sana kwa mtaalamu wa photo retouching, kwa maana unahitaji kwa mara nyingi sana kuduplicate layer zako ili usifanye destructive editing. Basi ni hayo tu kutoka tutorial yetu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kulike kama umependa video, lakini pia kushare na mwenzako ili tukapate kujifunza kwa pamoja. Nikutakie siku njema sana, karibu sana.